A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika kitabu chetu cha Asiratu Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi katika darsa ya 27. Naam, tumeshajua kwamba kuna baadhi ya vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amevishuhudia, na vita hivyo sasa miongoni mwao tumesema ni Harbul Fijar. Kwa hiyo sasa tumeshajua kwamba Bwana Mtume sallam amevishuhudia baadhi ya vita ambavyo tumesema vita hivyo vinaitwa Harbul Fijar. Sasa ndani ya vita hivyo tulifikia kwamba kumetokea nini mpaka vikawa vita ambavyo ni vita vya kiukweli manake. Sasa habari ikawafikia Makuraish kwamba huyu Barradh kamuua Urwa, na Barradh ni mtu wa Kanana na Urwa ni mtu wa Hawazin. Sasa huyu Barradh yeye kwa vile ni mtu wa Kanana, na wao sasa Makuraish walikuwa wapi walipata habari hiyo? Makuraish wanapata habari hiyo, wao walikuwa katika sehemu inaitwa Suqul Uqadh, Suqul Uqadh. Sehemu hiyo walipofika pale Makuraish, waliposikia habari ile ilipowafikia kwamba Barradh ni mtu katika Kanana amemuua Urwa, habari ile ilipowafikia, na huyo Urwa kwamba ni mtu katika Hawazin, na humo ndani ya Hawazin kwenye hiyo sehemu ambayo inaitwa Hawazin, yani kwenye kabila la Hawazin, yani watu wa Hawazin wao hadhiratun, wapo katika soko Ukadhi, yani wao ile soko Ukadhi ambayo wapo Makuraishi muda huo ndio wanapotoka watu wa Hawazin, ambapo ameuliwa yule Urwa na Barradh. Na Barradh tumesema mtu wa Kanana na Urwa mtu wa Hawazin. Sasa yule Hawazin wao wanaishi katika ile soko ambalo ndio soko Ukadhi, yani wapo karibu na pale. Fansahabat, Makuraishi walipopata habari, fansahabat Quraish, Makuraishi wakaenda zao, wakaondoka, wakachomoka, tunasema min suqin min ghairi an tashura Hawazin, yani wakaondoka katika lile soko pasipo na kuhisi wale watu wa Hawazin, bila kuhisi chochote kwamba kwa nini wameondoka wao, wakaondoka Makuraishi mbio. Wa baada insihabiha, na baada ya kuondoka kwao, habari ikawafikia watu wa Hawazin kwamba Urwa bin Utba ameuliwa na Al-Barradh, na Al-Barradh tumesema ni mtu wa Kanana na Urwa ni mtu wa Hawazin. Kwa hiyo ilipowafikia habari ile watu wa Hawazin wakaanza kuwafuatilia Makuraishi sasa. Wakaanza kuwafuatilia, wakawafuatilia mpaka walipowafikia katika, yani Hawazin wakawakuta Makuraishi, wakawafikia katika sehemu ambayo Makuraishi walikuwa washafika katika sehemu ambayo yani karibu kidogo na kuingia Makka. Faktatalu, walipofika hapo wakaanza kupigana vita mpaka wakafika usiku, bado wale wanapigana vita. Wakaingia haram, wakaingia katika msikiti, yani katika Maka tukufu. Wale wa Quraysh wakaingia katika Maka tukufu, kisha wakawazuia Hawazin wasiingie mule. Kisha vikatokea vita sasa baada ya siku ile. Wakad shahida nabiyu, na Mtume sallam ameshuhudia baada ya siku zile. Pia Mtume sallam ameshuhudia hadhihi alharb, vita hivi, fi baadhi, katika baadhi ya siku zake. Pia Mtume Muhammad sallam alikuwa anatumia, anarejesha mishale kwa ami zake, yani anarejesha kwa kuwasaidia ami zake, anarejesha mishale wale Hawazin katika kupigana. Wale wakileta mishale, Bwana Mtume sallam kwa vile kachukuliwa na maami zake, wale ami zake waliomchukua katika vita vile, walioenda pamoja naye, Bwana Mtume Muhammad sallam akawa anawasaidia wale maami zake wasije wakapata jeraha lolote kwa kuwarejeshea mishale, maana naye alikuwa akitupa mishale Mtume Muhammad sallam. Wasamaru ala alqital, wakaendelea kupigana hata ftaraku, mpaka wakaachana siku ile ala liqa, wakakubaliana sasa wakutane ala am, mwaka almuqbil ujao, fi suqi Ukadh, pale pale katika soko Ukadh, ambapo soko Ukadh tumesema ndani yake wanaishi watu wa Hawazin na karibu yake pia wanaishi watu wa Hawazin. Kwa hiyo sasa tutakuja kujua badala ya hapa wakaja wakakutana tena mwaka huo, wakakutana kikatokea nini. Kwa hiyo kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.